Tanzania na vijana kujituma, kujituma, chapa kazi, chapa kazi.
Nikutana na babako mdogo huko njiani, akaniambia kuwa una mtoto.
Tena mtoto mkubwa tu, hata sokoni unaweza kumtuma akaenda.
Kwa nini uliamua kumpotezea rafiki yetu muda kama ulijua una mke na mtoto?
Sawa, umemkuta na huyo mtoto, labda wa mjomba wake au wa dadake.
Huyo Masumbuko uliokuwa unatutambia kwamba ho ndio mume wako wa milele, kishika uchumba wako. Mama, wahi, muda ndo wenyewe.
Masumbuko, huyu mtoto ni wa nani? Nakuuliza, huyu mtoto ni wa nani?
Nisikilize basi Flora kwanza.
Nishakwambia sina muda wa kusikiliza wewe, siondoke.
Yule mtoto mimi nimeletewa na rafiki yangu.
Sasa inawezekanaje?
Inawezekanaje?
Masumbuko alikuwa anaishi na rafiki yake. Baada ya kuishi na rafiki yake, rafiki yake alipopata mke akaenda kupanga sehemu nyingine. Rafiki yake Masumbuko akagombana sana na mke wake, akamchukua mtoto akakimbilia huko kwa Masumbuko. Isaya akatoroka kwa Masumbuko akakimbilia mjini.
Huyu ndiyo muhusika mkuu wa hili jambo moja kwa moja, na ndiye mwenye huyu mtoto. Kwa hiyo mimi nafikiri niwape uhuru wa kufanya kazi yenu. Mimi jukumu langu limeishia hapa.
Unashindwa kufanya mambo sahihi wakati unapokuwa na muda sahihi. Sasa muda huu sahihi unafanya mambo yasiyokuwa na usahihi. Ni muda gani sahihi utakayofanya mambo yako sahihi?
Unanifundisha kazi?
Sina maana hiyo, lakini Lakini tulizungumza.
unanifundisha kazi? Tulia sasa mzee. Au nikuchukue na wewe twende kituoni.
Unasemaje? Unajibizana mimi kijana? Unajibizana mimi? Si ndio? Utatoa hela zangu.